January 8, 2020 kama sio 2020, miongoni mwa mwaka ambao uko very simple kwenye kumention and stuff like that. Karibu sana kwenye Insta story ya Thinkers TV, and that's how we do it every Monday up to Sunday. Masaa 24 kuweza kukupa taarifa mbalimbali kwenye page moja tu ya Thinkers TV. On YouTube unaandika Thinkers TV. Ukishaingia hapo make sure una subscribe kupata notification kila baada ya post. Na leo kwenye Insta story ya Thinkers TV direct imenyaka story kwenye ukurasa wa Instagram wa IG. Miongoni mwa picha ambayo ameiposti leo Billnass ni picha ambayo inamuonyesha akiwa kama amepigwa jamaa. Venye unamuona kwenye hiyo picha hapo usoni amechukua selfie, lakini wauni kama amemfanyia shughuli hivi. Na caption aliyoiandika chini ni caption ndefu sana, inasomeka kama ifuatavyo: mjinga ni mtu maskini wa fikra ambaye hajui kama tatizo lake ni kubwa kuliko umaskini wake mwenyewe ama ufukara. Hiyo ni miongoni mwa caption ambayo ameweza kuiandika. Akaendelea kuandika chini kwa maneno yafuatayo: mjinga ni mtu ambaye pia hawezi kuthamini umri, utu, hata jinsia yake. Anaweza kuvuka mipaka ya mtu na yuko radhi pia kutumikishwa kuwa mpambe, kuadi, hasidi na mbea hata kama ni mwanaume. Miongoni mwa caption ambayo bado anaendelea kuandika hapa chini akasema kwamba mshahara wa mjinga wewe msifie tu, mpe mshahara kumweka karibu kama kivuli. Alafu chini akaendelea kuandika akasema kwamba tusiwatenge watu wajinga, siku hizi wajinga pia wanaoa na wanaweza kuoana na wajinga wenzao. Akaeka pale alama fulani hivi kama ya kuuliza, akaandika heri ya mwaka 2020 kwa wajinga na wapambe wote duniani. E Mungu we, niongoze nisiwatenge ndugu na marafiki zangu wajinga, maana hakuna furaha kubwa kama kuzunguka na watu wajinga ambao hawawezi kuficha ujinga wao. Hiyo ndio caption aliyoandika Billnass kwenye page yake akiwa ameonyesha kama amepigwa. Sasa story behind, watu wamesema jamaa kama aliyekuwa mtukati hivi, lakini mwisho wa siku bado details hazijakamilika, code bado haijafunguka vizuri. Sasa kaa na Thinkers TV kuweza kupata update zaidi kuhusiana na hii story ya Billnass Bilnenga. Another story ni good news ya Simon Msuva kuhusiana ni mchezaji by the way wa Tanzania na mshambuliaji pia wa timu ya Difaa Al Jadid ya nchini Morocco. Ni muda mrefu toka ametoka Yanga kwenda kuitumikia hii timu, lakini still kiwango chake hakijashuka, kimeonekana kuwa kikubwa zaidi mpaka kutakikana na miongoni mwa timu kutokea kule Ureno. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni Simon Msuva bwana tayari amekula mkataba wa miaka 3 kuitumikia timu ya hiyo, na amethibitisha pia kuwa Simon Msuva amesaini timu hiyo ya Benfica inayoshiriki ligi kuu nchini Ureno. Licha pia ya kandarasi hiyo, nyota huyo wa Taifa Stars atapelekwa kwa mkopo wa miezi 6 katika klabu ya FC Panathinaikos ya Ugiriki kisha kuwatumikia Benfica. Msuva pia anatarajiwa kuondoka Difaa tarehe 15 Januari 2020 kwenda zake Ureno kisha kutumikia Ugiriki. Atarejea pia kwa waajiri wake hao wapya Julai 2020. Tunatoka Tanzania tunavuka mpaka mipaka ya border na tunaelekea kule Marekani ambapo Cardi B bwana atangaza rasmi kuhama Nigeria endapo vita vya Marekani na Iran itaanza. Sasa hii story kumbuka kwamba jana pia tulikudropishia, lakini Cardi B ameonyesha usiriasi mkubwa sana mara baada tu ya kuweza kuona mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni sasa hivi. Trending story pia ni ya Marekani na Iran kuwa kwenye migogoro ya hapa na pale. Sasa Cardi B amesema kwamba atawashawishi na wasanii wenzake na watu wengine kuhama nchini humo kuelekea sehemu nyingine endapo tu hii vita Marekani na Iran ikianza muda wowote. Cardi B amesema atasepa na kuelekea kule Nigeria. So anything can happen. Taweza kukudropishia pia kwenye platform ya YouTube kukuambia nini ambacho kimeendelea. Na right now tunaelekea sasa kwenye story rasmi ya Iran na Marekani ambayo sasa hivi imekuwa ni gumzo zaidi kwenye platform mbalimbali za social media. Hii ni baada tu ya kiongozi wa Iran kuweza kupoteza maisha baada ya kushambuliwa na ndege na Wamarekani na kuapa kwamba lazima walipize kisasi. Na ikiwa pia kuna mvutano wa kivita kati ya Marekani dhidi ya Iran, ndege ya Ukraine yaanguka Iran.
Na kuweza kuua abiria zaidi ya 170. Ndege ya Ukraine pia aina ya Boeing 737 iliyokuwa ina abiria zaidi ya 150 imeanguka Iran, kwa mujibu pia wa vyombo vya habari nchini humo. Wameweza kudropisha hiyo story na kusema kwamba ndege hiyo imeweza kuanguka. Lakini sasa serikali ya Ukraine pia imesema kuwa inafanya uchunguzi kujua chanzo cha ajali hiyo ni ipi. Na ripoti za awali pia zinadai kuwa ndege hiyo ilikuwa safarini pia kuelekea mji mkuu wa Ukraine kuweza kufanya masafa yake, lakini mwisho wa siku ikaweza kuanguka katika nchi ya Iran na kuweza kuua watu zaidi ya 170. Na Ukraine imesema inafanya uchunguzi kujua chanzo cha ajali hiyo ni ipi, and then story zaidi itaweza kudropisha. Lakini mwisho wa siku sasa hii vita kati ya Marekani na Iran imezidi kuwa kubwa zaidi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea kambi ya jeshi ya Marekani, kambi mbili za jeshi za Marekani nchini Iran zimeweza kushambuliwa, na mpaka asubuhi kwenye page ya Donald Trump alisema kwamba atatoa tamko rasmi ajue nini ambacho kitafanyika.